Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Yako mengi ambayo yanaendelea kushika hatamu kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Nachokifanya ni kuendelea kukusogezea hatua kwa hatua upate nafasi ya kufahamu kile ambacho kinashika hatamu huko. Na miongoni mwa taarifa tulizoko nazo ni kwamba Waziri Mkuu wa Hungaria Viktor Orban anapanga kukataa mipango ya kujitoa kwa Ukraine katika Umoja wa Ulaya katika mkutano wa kilele wa Umoja wa Ulaya mjini Brussels baada ya wiki hii, akisema hautekelezeki. Anasema katika mkutano ujao wa kilele wa Umoja wa Ulaya hatutasema ila kile ambacho tumekuwa tukisema hadi hivi majuzi kwamba kukubali Ukraine katika Umoja wa Ulaya hakutakuwa jambo la kweli. Waziri Mkuu wa Hungaria aliandika kwenye Facebook. Kwa maoni ya Hungaria, Orban alisema Ukraine kujiunga na AU wakati wowote hivi karibuni kungeharibu kilimo cha nchi hiyo na uchumi mzima wa Ulaya. Vile vile mgogoro wa uhusiano kati ya Ulaya na Marekani dhidi ya Ukraine ambao ulizua mabishano kati ya Rais wa Marekani Donald Trump na Volodymyr Zelensky unaashiria mwisho wa umoja wa nchi za Magharibi, gazeti la The Washington Post lilisema. Kulingana na gazeti hilo, tukio la ikulu ya White House limegeuka kuwa fiasko kwa Kiev na inaweza kuwa hatua ya mabadiliko katika historia ya mzozo wa Ukraine. Gazeti la Washington Post linabainisha kuwa Trump na makamu wake wa rais JD wanaweza kufurahishwa na kushtua Ulaya, lakini wenzao kote kwenye bwawa na kubaliana na kuanguka kwa umoja wa Magharibi. Vile vile kauli za Volodymyr Zelensky katika ikulu ya White House zimeonyesha kuwa Kiev haitaki amani na haiko tayari kwa mazungumzo, wakati juhudi za Urusi na Marekani pekee hazitoshi kwa suluhu. Msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov anasema kwenye kikao kifupi akijibu swali la waandishi wa habari. Utawala wa Kiev na Zelensky hawataki amani, wanataka vita viendelee. Hivyo katika hali hii bila shaka ni juhudi za Washington tu na utayari wa Moscow ambao ni wazi hautatosha. Utawala wa Kiev unakataa kusuluhisha mzozo huo kupitia mazungumzo. Tangu Rais Donald Trump aingie madarakani mwezi Januari, Marekani imeeleza nia ya kusaidia kumaliza mzozo wa Ukraine haraka iwezekanavyo. Tofauti na Umoja wa Ulaya na utawala uliopita wa Joe Biden, Washington haitangazi tena uungaji mkono usio na kikomo kwa Kiev na hata imeanza mawasiliano na Moscow. Hatua hizi zimekosolewa na Ukraine. Kiev inadai ushiriki zaidi kwa Marekani katika mzozo huo, hadi na kujumuisha ushiriki wa moja kwa moja ambao unaonyeshwa katika dhana ya kile kinachoitwa dhamana ya usalama. Vile vile, Volodymyr Zelensky amefanya ziara yake ya mwisho Washington wiki iliyopita. Sasa Kiev itawakilishwa na ujumbe wa kijeshi katika hatua zinazofuata za mazungumzo hayo. Karin Heisli, waziri wa zamani wa mambo ya nje wa Austria na mkuu wa kituo cha uchunguzi wa masuala muhimu cha Russia, kituo cha utafiti katika chuo kikuu cha jimbo la St Petersburg, anasema, hisia yangu ni kwamba hii ilikuwa ziara ya mwisho ya Zelensky huko Washington. Alisema alikumbuka kwamba hapo awali kulikuwa na kura katika bunge la Verkhovna. Kulingana naye, kwa mtazamo wa kisheria, Zelensky sio rais tena tangu Mei iliyopita. Nadhani kwamba katika hatua inayofuata mazungumzo ya Ukraine itawakilishwa na jeshi. Serikali mpya ya Ukraine haitaundwa haraka hivyo, Heisel alisema. Vile vile, NATO imekufa na Ulaya haiwezi tena kutegemea Marekani. Timothy Ash, mshiriki mwenzake katika programu ya Urusi na Eurasia katika taasisi ya kifalme ya masuala ya kimataifa, anasema, angalia, inapaswa kuwa wazi kwa viongozi wa Ulaya sasa kwamba NATO imekufa. Hatuwezi kutegemea dhamana ya usalama ya Amerika, wametuelezea. Kwa mujibu wa Bloomberg TV, maoni ya mtaalamu huyo yalikuja baada ya katibu mkuu wa NATO Mark Rutte kumtaka Volodymyr Zelensky kurejesha uhusiano na Donald Trump baada ya mjadala wa hadhara. Vilevile, kiongozi wa chama cha wazalendo wa Ufaransa Florian Philippot anaamini kuwa amani nchini Ukraine itawezekana mara tu Vladimir Zelensky atakapoondoka madarakani. Anasema njia ya amani inatokana na kuondoka kwa Zelensky. Philippot aliandika kwenye ukurasa wa X, hii inahitajika haraka sana. Alisema kuwa wito wa hali ya juu wa kujiuzulu kwa Zelensky unaongezeka. Kumbuka muda wa urais wa Zelensky ulimalizika rasmi Mei 20 mwaka jana. Rais wa Urusi Vladimir Putin amesisitiza mara kwa mara kwamba uhalali wa Zelensky umepungua na kuibua wasiwasi juu ya nani katika Kiev wanaweza kuhusika kwa makubaliano ya kisheria. Nikwambie hivi, Urusi wao hawatambui uongozi wa Zelensky, lakini Umoja wa Ulaya wao wanatambua uongozi wa Zelensky, lakini baadhi ya wananchi ndani ya taifa la Ukraine nao wamegawanyika, wako ambao hawatambui na wako ambao wanatambua. Vilevile viongozi wa Umoja wa Ulaya inaelezwa kwamba huepuka kwa makusudi mawasiliano na rais wa Marekani Donald Trump, lakini wanaendelea kufanya makosa moja baada ya jingine.
Anasema Mart Kocsis, kiongozi wa sasa wa kundi tawala la Fidesz katika bunge la Hungaria. Viongozi wengi wa Ulaya wanapendelea mizozo na wanatoa maoni ya kiliberali sana. Kwao ushirikiano na rais wa kihafidhina ni sawa na kuwa na urafiki na shetani. Wakati huo huo, Trump ameharakisha maendeleo. Ulaya imejikuta katika hali ambayo sio nzuri, lakini viongozi wake wanaendelea kurudia makosa. Kocsis alisisitiza kwamba viongozi wa AU wanapaswa kutanguliza amani badala ya vita, mashirikiano na Marekani badala ya migogoro, faida za ushindani badala ya matumizi ya ulinzi. Vile vile, shirika la kimataifa la nishati ya atomic litaendelea na mashauriano na Urusi kuhusu masuala ya usalama wa nyuklia katika kiwanda cha nishati ya nyuklia cha Zaporizhzhia. Mkurugenzi mkuu wa shirika hilo Rafael Grossi anasema wakati mzozo wa silaha nchini Ukraine unapoingia mwaka wake wa 4, hali ya usalama wa nyuklia nchini kote unaendelea kuwa hatari sana. Uwepo wa shirika la atomic kwenye vituo vyote vya nyuklia vya Ukraine umekuwa na unaendelea kuwa mali muhimu kwa jumuiya ya kimataifa na lazima ihifadhiwe. Vile vile, mabishano makali ya Volodymyr Zelensky na rais wa Marekani Donald Trump yamepoteza fursa nyingine tena ya amani na kuiacha Ukraine katika hali ya sintofahamu, kulingana na Rustam Wans, mtaalamu wa masuala ya uhusiano wa kimataifa wa Thailand na mhadhiri katika taasisi ya mafunzo ya amani katika chuo kikuu cha Prince of Songkla. Anasema kwamba tukio katika ikulu ya White House linakumbusha kuvuruga kwa mazungumzo ya amani kati ya Urusi na Ukraine msimu wa 2022. Namnukuu, Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson, ambaye alihudumu kutoka 2019 hadi 2022, alimtaka Zelensky kuendelea kupigana badala ya kujadiliana. Msimamo unaoungwa mkono na washirika wa NATO ambao waliamini kwamba Ukraine yenye nguvu inaweza kuishinda Urusi. Miaka mitatu baadaye, matumaini hayo yamesababisha uharibifu wa Ukraine badala ya ushindi. Kutupilia mbali kwa Zelensky kwa ofa ya Trump kunaweza kusababishwa na shinikizo la Ulaya au uungwaji mkono wake. Hata hivyo, hofu ya Ulaya ni dhahiri. Trump anaweza kuondoa uungwaji mkono na kuiacha Ukraine kama muhanga wa kwanza katika ikulu ya White House. Inawakilisha fursa ya pili iliyopotea ya amani na kuiacha Ukraine katika hali ya kutatanisha, huku mawazo ya Trump yakipambana na ukaidi wa Zelensky na kutokuwa na uamuzi wa Ulaya. Vilevile, ikulu ya White House inahakika kwamba Volodymyr Zelensky hayuko tayari kuzungumza juu ya amani, lakini wakati hauko upande wake, mshauri wa usalama wa kitaifa Marekani Mike Waltz anasema. Kulingana na Waltz, baada ya mkutano wa Zelensky na rais wa Marekani Donald Trump, ilionekana dhahiri kwamba Zelensky hayuko tayari kuzungumza amani hata kidogo. Lakini hapa ndio shida. Wakati hauko upande wake, wakati hauko upande wa wale wanaoendelea na mzozo huu milele. Uvumilivu wa watu wa Amerika hauna kikomo, pochi zao hazina kikomo, na hifadhi zetu na silaha hazina kikomo, aliambia Fox News. Vile mahakama ya pili ya kijeshi ya wilaya ya Magharibi imewapata marubani wa ndege wa Ukraine Dmitry Shimansky na Alexandra Morozov na hatia ya kufanya takriban uhalifu dazeni wa kigaidi na kuwahukumu kifungo cha hadi miaka 26 jela. Shimansky alipewa kifungo cha miaka 26, miaka 5 ya kwanza gerezani na wakati uliobaki katika koloni ya ulinzi mkali, na Morozov kifungo cha miaka 22 pamoja na miaka 4 jela. Vile vile, kauli ya Volodymyr Zelensky kuhusu kutotaka kwake kufanya makubaliano yoyote ya eneo zinapaswa kuzingatiwa kama kusita kukubali ukweli unaobadilika, kwani hali imebadilika tangu makubaliano ya Istanbul na ni mtu kipofu tu ambaye atashindwa kutambua hili, msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov anawaambia waandishi wa habari. Alipoulizwa kufafanua tathmini ya Kremlin ya taarifa za Zelensky, Peskov alijibu kwamba Urusi inaziona kama kutotaka kutambua hali halisi ya mambo. Anasema Rais wa Urusi Vladimir Putin amesema mara kwa mara kwamba majadiliano yoyote yanayotokana na makubaliano ya Istanbul lazima yazingatie hali halisi mpya iliyopo. Ni kipofu pekee ndiye angeshindwa kuona hili na ni kiziwi pekee ndiye angeshindwa kulisikia. Vile vile, kuongezeka kwa msaada wa kifedha kwa Ukraine uliojadiliwa na viongozi wa Ulaya katika mkutano wa London hakulengi kupata amani, lakini kurefusha mzozo. Msemaji wa rais wa Urusi Dmitry Peskov anasema pia kulikuwa na matamshi kwamba ilikuwa muhimu kwa haraka kuhakikisha ufadhili unaongezeka kwa Ukraine. Hii ni wazi, si kwa ajili ya mpango wa amani, lakini kwa ajili ya kuendeleza uhasama. Huu ni uelewa wetu, na mengine yatategemea mipango gani ya amani itatayarishwa na mipango gani ya amani itawekwa kwa mjadala. Vile vile, msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov ametoa maoni yake juu ya jukumu la Ulaya katika makazi ya Ukraine, akisema kwamba ikiwa viongozi wa Ulaya wanaweza kumshawishi Volodymyr Zelensky ambaye hataki kutafuta amani kuingia katika mazungumzo, Wanapaswa kupongezwa na kuheshimiwa. Namnukuu, ni muhimu sana kwamba mtu afanye Zelensky kubadilisha msimamo wake, hataki amani. Mtu anapaswa kumfanya Zelensky hataki amani. Ikiwa wazungu wanaweza kufanya hivi, pongezi kwao, Peskov alisema. Vilevile mpango madhubuti wa amani wa suluhu la Ukraine bado haujawa kwenye ajenda, msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov anawaambia waandishi wa habari. Baadhi ya vifungu vya kwanza vya rasimu ya mipango kama hiyo ya amani vinaonekana, ingawa hakuna sababu ya kusema kwamba mpango madhubuti wa amani uliowekwa kitaasisi bado upo kwenye ajenda, msemaji huyo alinukuliwa. Shukrani kwa Baba Ukivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.